Ili kujaribu kufufua uchumi wa taifa hili, mtazamaji. Lakini kwa sasa hapa studioni nilivyokueleza, siko peke yangu, niko na mgeni wetu ambaye ni Mokaya Karaya, naye si mwingine bali ni mchanganuzi wa masuala ya ukusanyaji ushuru kutoka shirika la SKM Africa. Atuchanganulie kidogo tu, tunatarajia yapi, pengine umejiuliza pesa hizi zitakuwa zinatoka wapi? Karibu sana kwenye studio zetu Bwana Mokaya.
Shukran, shukran Wakesho.
Naam, tuangalie kiasi hiki cha bajeti ambazo ni takriban trilioni 2.7 zinatarajiwa kutangazwa leo. Pengine atueleze atakuwa anatoa wapi kiasi hicho cha fedha na zitakuwa pengine zinatumika vipi? Sasa tuambie tunatarajia yapi kutoka kitita hicho?
Asante sana Wakesho. Wakenya wana matarajio mengi sana kutokana na hii bajeti ya mwaka huu, na of course hili janga la COVID limeathiri kila sekta. Watu wengi sana wamevutwa kazi, wengine wamepata kukatwa mshahara. Wale wafanyikazi wadogo, wale wanabiashara wadogo biashara imeweza kupungua sana. Na hizi changamoto pia serikali ile ushuru, ile kodi inaweza kukusanya pia imepungua sana. Na hili litaweza kuathiri sana ile ushuru serikali itaweza kukusanya kwa huu mwaka wa 2020/2021. Ingawaje bajeti ya huu mwaka ni trilioni 2.7 na serikali inafaa ikusanye trilioni 1.6 kutoka ushuru. Kwa maoni yangu sioni kama hii itawezekana mwaka huu, manake ukiangalia ile ushuru inatoka, ile kodi inatoka kwa wafanyikazi imepungua venye umeeleza hapo awali kutoka ile ya juu kabisa, the rate of tax from 30% sasa hii imefika 25%. Ile kodi ya wale wanabiashara wadogo kabisa ambayo tunaita turnover tax pia imeweza kushuka from 3% to 1%. Venye umeeleza pia VAT, hii kodi ambayo ni ya bidhaa na services pia imeweza kushuka kutoka 16% to 14%. Na hizi vitu zote unaona zinaathiri kodi ambayo itaweza kukusanyika. So hata hii target ya 1.6 trillion itakuwa ngumu kidogo kuweza kucollect hizo pesa. Lakini nieleze ya kwamba Wakenya wana matarajio mengi sana kwa hii bajeti, manake kwa wale ambao wamepoteza ajira wanaangalia serikali itaweza kuwasaidia vipi. Wale wanabiashara wadogo, ingawaje kodi imeshuka kutoka 3% hadi 1% ya turnover tax, swali ni kama hakuna biashara, ingawaje kodi imeshuka, then haiwasaidii wao. Hata wale ambao wamepoteza kazi, ingawaje hapo awali umeeleza wale ambao wana earn 24,000 na and below hawalipi kodi, hawalipi pay as you earn, but kama una kazi, kama una ajira, ingawaje kuna hii tax cut, haiwezi kusaidia wewe wa kesho.
Na baadhi ya wataalamu wamedokeza kwamba kuna baadhi ya mianya ambayo haitoi ushuru. Kwa mfano, kuna wale wanauza bidhaa zao kwenye mitandao ya kijamii na vile vile tuko na maeneo mengi ambayo hayatozi ushuru. Sijui maeneo kama haya yanaweza toza kiasi kipi cha ushuru na pengine kwa vyovyote vile watasaidia.
Naam, inatarajiwa kwamba zile mipango serikali imechukua ili kuweza kutax, kupata ushuru kutoka maeneo fulani ambayo kwa muda mrefu sasa hajaweza kutoa kodi, itaweza kupunguza ile deficit ambayo serikali itakuwa nayo. Kuna mswada ambao uko bungeni sasa hivi ambayo tunaita Finance Bill 2020 ambayo inatarajia kutax zile services ambazo zina happen kwenye digital platforms. Na huo mswada unaashiria kwamba for any transaction ambayo ina happen kwenye a digital market, then there is a tax of 1.5% ambayo itakusanywa kutoka kwa hizo transaction. Ingawaje ni ya maana pia niseme ya kwamba kodi hii ambayo serikali inapanga kuleta ili kutax digital transactions imeleta hali ya utata mkubwa duniani. Sasa hivi venye tunaongea, France na USA wako they are in a tussle ili kwa sababu it's not very clear venye hii kodi itaweza kukuwa administered. Pia kuna ile hali ambayo serikali inataka kupanua the tax base.
Widen the tax bracket ili watu wengi waweze pia kukadiria kulipa kodi. Na mmojawapo ya zile njia serikali inapanga kufanya haya, inataka kuintroduce minimum tax, na minimum tax ni kodi ambayo italipwa na kila kampuni ambayo hata kama utakuwa kwa loss position au utakuwa umetengeneza profits, bado wewe utalipa minimum tax, na hii minimum tax itakuwa 1% ya zile sales ambazo umetengeneza or 1% of your total of your gross turnover. So kuna mipango serikali imeweka ili iweze ku collect as much revenue as possible na ili iweze kupunguza ile deficit ya tax collections. Na cha maana pia Wakesho kusema kama serikali itaweza kucollect as much as possible ndio ifikie ile target ya 1.6 trillion, then inamaanisha deni pia itaongeza ili iweze kukabiliana na ile deficit ambayo hatutaweza kucollect kupitia kodi.
Tunaposalia hapo hapo kwa hiki kitita cha trilioni 1.61 ambayo ni shabaha iliyopewa halmashauri ya ukusanyaji ushuru ukipenda KRA, tunajua kwamba miaka nenda miaka rudi KRA haijafaulu kuwafikia kile kiwango ambacho ama lile shabaha ile wanayopewa. Sijui kama wakati huu basi itakuwa vipi?
Huu utakuwa wakati mgumu zaidi kuliko hata hizo enzi za kitambo. Ukiangalia kwamba zile changamoto ambazo Kenya inapitia sasa hivi hatujaweza kuzipitia hizo enzi za kitambo. Kwa kupeana tu example, tuko na janga la COVID ambalo hatukuwa tunalidhania, tunalitarajia. Kitu ya pili tuna vipanzi, locust invasion, na hili litadhuru sana ukulima. La tatu ni ile ya kwamba mvua imekuja but imekuja kwa wingi sana na imeleta mafuriko, na haya mafuriko yameweza kuathiri mahali pengi sana na hatukuwa pia tunatarajia, so serikali imebidi iingilie kati iweze kusaidia wale watu ambao wameathirika. So hizi zote zinataka fedha na ukiangalia ushalizaji wetu kutoka ukulima utaweza kupungua kwa sababu ya vipanzi, kwa sababu ya mafuriko. Zile input za kwenda katika ukulima pia zitaweza kukuwa expensive kwa sababu ya hii janga la COVID ambalo limeaffect dunia mzima. So serikali haitaweza kukusanya ushuru or kodi ya kutosha, na kwa matarajio yangu mimi naomba kwamba serikali iweze kutake up zile austerity measures. Mishahara ya wafanyikazi wa serikali iweze kupunguzwa. Zile kutravel za kwenda nje, za kwenda ng'ambo, especially zenye hazina maana sana pia zipunguzwe kabisa. CS alikuwa amepunguza wakati aliingia usukani, aliweza kupunguza zile kutravel za kwenda nje sana sana, but we need more austerity measures so that we reduce the tax burden. Na tukireduce the tax burden, then pressure ya kucollect then itapungua, na hapo mimi na wewe ndio tutaweza kupata nafuu, relief, so that we don't see the government taxing us more so that it gets to fend for a bigger budget.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba huenda wafanyakazi wa serikali wakalazimika kuendelea kukaza kamba zaidi. Lakini tumeona kilimo, tukaona kutoka magharibi mwa Kenya kilimo cha sukari hakifanyi vyema, tukaona vile vile katika maeneo ya katikati mwa Kenya, ukipenda Mlima Kenya, vile vile kilimo cha kahawa na majani chai vile vile hakiridhishi, na uvuvi wa samaki. Sijui kama unaona kuna haja ya kufufuliwa kwa sekta ya kilimo, na iwapo basi itafanyika kitasaidia vipi katika kuafikia pengine bajeti ambayo hufadhiliwa kila mwaka?
Asante Wakesho. Kwa wakati mrefu kilimo kimekuwa uti wa mgongo wa hii uchumi ya Kenya, na hata sasa hivi kinasalia kuwa uti wa mgongo kwa hii uchumi yetu ya Kenya. Lakini kwa maono yangu mi naona kwamba tunafaa tubadilishe venye tunaangalia kilimo. Tumekuwa tukifocus on crop production na tukishavuna hizo crop, we have not, hatujakuwa tukifocus on adding value to whatever tume harvest. Sasa mimi naonelea kwanza kabisa serikali lazima kama inawezekana iongeze kile kiwango cha fedha ambacho kitaweza kuwa allocated kwenda ukulima. Manake majority of our households in Kenya ni wakulima wadogo na wanategemea kilimo si tu kwa kupata chakula nyumbani, but pia cha kupata hela kidogo ya kuweza kukidhi mahitaji yao. So but Ile ya maana kabisa ambayo mimi ningependa kusema ni kwamba tunafaa tutoke kutoka kwa ile kiwango cha kulima tu na kuvuna, tuanze value creation na value addition. Tukitoa mazao kwa shamba tuweze kuya process, then to export yakiwa yashakuwa processed. Kama ni avocado tuangalie tunaweza pata aje kutoa oil, tunaweza kuexport aje zile components ambazo tume add value kwake. Kama ni ngano, kama ni majani chai, badala ya kuexport to very raw majani chai, tea leaves, we add value to tea leaves, then we export, we fetch more. Hivyo ndio mimi ningeona ukulima ingeweza kusaidia uchumi.
So dakta, lakini tuzungumzie deni. Tumekuwa taifa la deni. Trilioni 6.2 ndio kiasi cha deni ambalo linazingira taifa la Kenya, na tunaona kwamba hapa mataifa ya kigeni ama deni la kigeni ni takriban shilingi trilioni 3.21, huku humu nchini tukiwa na deni la trilioni 3.07. Deni hili tutaweza kulilipa na itakuwa vipi? Mpe mtazamaji wetu taswira inayojitokeza hapa.
Deni hili kwa hakika linatisha na linaleta hofu kwa Wakenya wengi. Wakenya wengi mtaani wanasema kila mtoto anapozaliwa anazaliwa akiwa na deni, na ni jambo la kweli lenye ambalo linaleta hofu sana. Serikali imeweza kuingia kwa what we call concessional arrangement, ile yaweza to restructure hizi madeni. Ndio manake wakati huu ni wakati mgumu sana wa kuweza kulipa deni, kwa sababu serikali kwanza inaangalia ni vipi itaweza kusaidia Wakenya waweze kupita janga hili, na focus hata zile nchi ambazo zinajiweza ambazo zimetuma madeni zilikuwa zimeandikia hizi nchi ambazo zina developing countries zikiwaeleza ya kwamba mna wakati mnaweza kuja mtueleze we restructure hizi facility, tuwapatie moratorium, is it ya one year, ili mwanze kulipa hapo baadaye. Na hilo ndio mimi ningeomba serikali iangalie sana kama inaweza restructure hizi facility, hizi debts, na we get into concessional loans ambazo interest is not as high as these other loans. Wakesho ni ya maana pia niseme kwanza hizi mkopo ambazo tunachukua kutoka humu nchini, kutoka local banks, ni the interest rates are very high, na kama ingewezekana hizi loans zinunuliwe na foreigners na this IMF, World Bank, so that tukuwe na loan kutoka World Bank na IMF ambazo tunalipa interest kidogo. Ile interest isikuwe juu sana. Manake cha kuzangasha ni kwamba tutakuwa tuna spend close to a trillion in interest payments, na hiyo ni sehemu kubwa sana ya bajeti yetu, na sidhani kama ni sustainable kwa muda mrefu.
Mwisho kabisa kwa sekunde kidogo, kuna Wakenya ambao wamekuwa wakisema oh, sisi twapenda sima, sisi twapenda chai, basi bei ya bidhaa ishuke. Lakini tunajua kwamba Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amepunguza ushuru kwenye bidhaa kama bidhaa zote za matumizi ya nyumbani kutoka asilimia 16 hadi asilimia 14. Je, Wakenya watarajie kwamba huenda bidhaa zikashuka tena zaidi?
Wakenya wanaweza tarajia, hata mimi nina matarajio ya kwamba zile bidhaa ambazo tunatumia nyumbani ziweze kushuka zaidi. Na kuna kwa VAT, kwa ile kodi ambayo tunaita VAT, zile bidhaa ambazo ziko vatable, mimi ningeomba serikali izitoe kutoka vatable izipeleke kwa zero rating. Hiyo inamaanisha ya kwamba ule ambaye anazalisha hizo bidhaa ataweza kuclaim ile VAT ambayo ana incur kwa ku process hizo particular goods. So maoni yangu ni kwamba tunatarajia bidhaa za nyumbani zitashuka, na serikali inafaa ikuje na mswada ambayo utaweza kuensure that most of the goods tunatumia nyumbani zitoke vatable ama exempt, zikuwe zero rated, ndio ziweze kushuka bei.
Naam. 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 Naam, bila shaka tutakomea hapo kwa sasa. Shukran sana. Huyo amekuwa ni Mokaya Karaya, ni mtaalamu wa masuala ya ukusanyaji ushuru kutoka shirika la SKM Africa. Bila shaka ameungana nasi hapa mtazamaji kukuchambua.